Webale nnyo Wamala Faluku ne Fede. Ensonga gy'otosobola kwewala y'ey'okulya. Kati we tuli ke katale k'emmere kamanyikiddwa nga Wakulima Market wakati mu kibuga Nairobi, erawo we tutuuseewo ne tusanga bo baakakalabya, abantu beetaaga kulya, abantu bagula mmere. Njagala nkuweeyo abantu nga babiri basatu bategeeze embeera eri etya, bizinesi zaabwe zikoseddwa zitya mu kaseera kano, ate basuubira ki nga okulangirira kwakamala okuggwa, ate ne uncertainty eriwo bo bagirowoozaako ki, boogera ki ku nsonga eyo.
Yeah. So
So nja kufunayo omu babiri. Let me speak to one or two people here and they will tell us what they think about the situation that is ongoing. They will tell us about their expectations after a declaration was made, and of course we'll be talking about their businesses, how they have been affected by the election period and the politics of the country. Jina lako?
Majina yangu ni John Mureu ama chairman upande wa nyanya. Nafanya hapa Marikiti.
How has the business been during this election period?
Biashara ilikuwa chini sana, watu walikuwa kama akili zao zote zimeenda kwa siasa. Lakini Mungu ni mwema, watu walifanya kazi na kazi bado waling'ang'ana tu kulingana na vile maisha iko. Juu hakuna njia ingine.
or you'll do it.
After election, after the declaration of a new president, were your businesses affected? How do you look at business before declaration and now after declaration?
Kuja.
Declaration hapa biashara ilikuwa sawa, ilikuwa kidogo, ilikuwa imeinuka kidogo, watu walikuwa wengi. Saa hii ukiangalia saa hii almost 20-25% ndio wamerudi kazi, lakini pale mbele almost 75 to 80% walikuwa tu wanakuja kazi. Kwa hivyo iko namna hiyo sasa, lakini saa hii watu ni kama wako chini, hawakuji kazi, ni kama waamini kazi vile iko.
Inaitwa Salt. Iko Goti Village ya Kampala.
Na tena insecurity kulingana na vile matangazo ilitangazwa jana, watu wamekuwa na wasiwasi kidogo, hawaamui hawarudi kufanya kazi.
Eh, unajua huko vitu zao zimesimama, wana depending huko. Vitu haziendi, vitu hazitoki. Wanaogopa vitu na hakuna vitu.
Na hata ukiangalia kwanza kama leo ni kama almost 10 to 15% wenye
Eh.
wamekuja hapa kazi.
What about where you get this food from? Do you find problems in getting food to the market?
Hapo ni kweli, hapo kuna shida kubwa sana. Hata ukiangalia kwenye wanaleta mizigo hapa ni wachache sana wameleta, jua kwa sababu ya security. Hawawezi leta mali yao hapa tena wapate kuna hii gafra gafra kadabra kadabra za hapa na pale. Wanaweza sema leo wacha tupumzike, tugojee wakati yake ifike. Lakini saa hii sio kuzuri sana. Tena vitu hakuna, watu kuna ukame, tena hakuna pesa, economy ni mbaya, watu wanalia sana.
Wanaria.
Wanalia kweli.
Jina lako?
Kwa jina yangu ni John Mureu, ni chairman upande wa nyanya.
Chairman.
Chairman wa sekta ya nyanya.
Okay. Thank you so much. Let's speak to other people here. Your name, sir?
I'm Simon Wainaina. I'm market youth leader, that is a executive committee leader, and I'm one of the traders in this market.
How has the election period affected your businesses here?
There is a great effect, especially in terms of the goods that we are receiving in the market, and also in terms of customers. As you can see, as the person who was just before me, we have less than 10% of the people, of the traders who have reported to work today, and also the day before yesterday. So since we started the election on 9th, the trading has not been smooth for us.
Yes.
We have been having a lot of challenges in terms of the goods that we are receiving and also the customers that are coming to the market.
After declaration of a new president, what are your expectations as members of the business?
What do you want? Uh-huh. As the interview continues.
Basically, we are so happy, as especially as traders, because you can see from both sides of political divide, they were talking more of the economy and more of uplifting the people on the ground.
Are you sure? Are you sure we pan away? I don't know. Okay.
And what you know, the traders are the people are the low of the third of the pillar. So what we are expecting from this government, especially the Kenya Kwanza government that is coming into place, we are expecting the 50 billion that they have been promising for the bottom up We are also expecting the economy that it will improve.
Can go back.
The cost of fuel will go down, the cost of foodstuffs will go down. We have so much expectation on this government, and also the cost of fertilizer, because here we are dealing with farm produce, and basically it's all about fertilizer. So if the fertilizer goes down, our goods will go down, and we shall enjoy our business in near future.
Your name again?
I'm Simon Wainaina, youth leader wa Wakulima Market.
Youth leader Wakulima Market. I want to talk to a lady. I want to talk to a lady. Mama. Jina lako?
Sera.
How is business?
Kwa sasa business iko wateja
Now, after declaring a new president, what do you expect? Are you excited? What
Mafuta ishuke kitu ya kwanza.
Tumefurahia, iko sawa, atakuwa the best.
Unga ishuke kitu ya kwanza.
Biashara
Unga, mafuta ishuke tena.
kama kuna hizo
Hii mambo ishuke tena.
Yani tuko na hope kwake.
Asante sana. Jina lako? Thank you, thank you. And that is what the business community is saying. Like I said, unlike other places where we were before, this place is really busy. The traders are doing their work. There is peace all over, very peaceful and calm. Let's hope for the better as the new government comes in. Let's go back to the studios. Wamala Muhammad, Fede and Farouk. That is what exactly is here in Nairobi.
Update ate nga